Maduka yamefungwa, mbele hakuendeki, nyuma hakurudiki. Shughuli zimekwama, shughuli zimesitishwa katikati mwa jiji kuu hili la Nairobi, walitalo jiji la wajanja. Shule hii, shule ambayo kila mmoja amefuzu, shule isiyokuwa na mwalimu, lakini kila mja unapata amefuzu na anafunza vyema zaidi. Kwa hivyo tupo hapa tunakupatia taswira kamili ya jinsi jiji kuu la Nairobi lilivyo. Watu hawapo, shughuli zimekwama, uchukuzi umekwama, uchukuzi umesitishwa. Haya yote tunaangalia na kukupatia taswira hii ya jinsi maduka ambavyo yamefungwa. Tupo hapa karibu na jumba la Huduma Kenya, ambapo Wakenya huja hapa kwa maana ya GPO kujitafutia stakabadhi zao haswa za usafiri na nini na nini. Yote haya tunakufahamisha kwa kina, tunakupatia picha za moja kwa moja kindakindaki jameni, unazipata mbashara kadri zinavyoendelea kujiri. Angalia barabara kama hii, iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha, mara nyingi Nairobi huwa ni vigumu sana kumwona mtu ambaye ako hatua moja au mbili mbele yako, lakini leo hii unapoona kamera hii unapopatiwa, itakuonyesha barabara, unaona hadi gari ambalo linapita kule mwisho wako, hata pikipiki jameni. Lakini ukweli ni kwamba unaangalia upweke ambao upo katika barabara hizi, na hii pia angalia jameni, hii barabara ya Kenyatta Avenue si kawaida jameni. Wakenya wamezoea, kuna mambo mengi sana ambayo huja yakajiri katikati mwa jiji kuu hili la Nairobi. Hii ni Huduma Center jameni, umeiona wewe mwenyewe mtazamaji unavyopatiwa picha hizo na Prince, kijana mtanashati jameni. Angalia watu huwa wamejaa, huwa wamefura, huwa wamevimba kushughulikiwa masuala yao ya kila siku, lakini leo hii jameni, upweke huo wanauhisi wenyewe binafsi. Unapoangalia hapa Koinange Street, vile vile tunakupatia taswira kamili jameni. Haya maegesho ambayo magari huwa yamepakia, leo hakuna magari ambayo watu wanaingia katikati mwa jiji kuu kufanya haya yote, wakiwemo vijana wa bodaboda haswa wale ambao wanafanya shughuli hizi kuhakikisha kwamba wanapata angalau tija wakati ya mezani. Ulisikia maoni yao hapo awali kwamba kuna mtu ambaye kuanzia asubuhi alipoingia kazini hata shilingi 50 pekee hajatengeneza. Ndio baadhi ya masuala ambayo tunaangalia katikati mwa jiji hili, yatakuwa vipi? Mustakabali wa taifa utakuwa upi? Rais William Ruto atasema vipi kuhusiana na siku ya leo? Na vile vile kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga, Wakenya watakuwa wanasubiria kuona iwapo yupo nchini ama alishaondoka. Watakuwa wanasubiria kuona hayo yote jinsi atakavyokuwa. Je, watatoa mustakabali upi wa taifa? Taifa litakuwa linafuata hali gani? Mambo yatakuwa namna gani? Biashara itakuwaje? Shughuli za uchukuzi zitakuwaje? Yote haya tunasubiria kuona mwisho wa siku hali jinsi itakavyokuwa. Barabara hii ndio taswira kamili wanakuonyesha, wanakupatia picha hizo za moja kwa moja kwa hisani ya kituo chako cha Mo Radio, kituo kinachokuwa kwa kasi tena bila kesi na wengi wafuasi wasio na maasi wala wasiwasi. Kwa maana hiyo tunakusihi wewe keti nasi nata mumuhumu ndani, taarifa hizi tutakupasha kwa kina na kwa uketo zaidi kadri zinavyoendelea kujiri. Nairobi ndio hali ilivyo. Kule chini ndio wale maafisa wa polisi wanapiga zile raundi tu kuzunguka zunguka katikati mwa jiji hili kuhakikisha kwamba usalama wa Wakenya upo sawa na tisti kabisa. Tunapokuwa tunatoka hapa tutaelekea katikati haswa sasa katika kitovu cha uchumi, kitovu cha biashara katika upande wa Kencom na vile vile eneo la Archives ambapo pia nako tutakueleza jinsi hali ilivyo, lakini taswira kamili ndio haya maduka yamefungwa. Hii ni benki. Benki mara nyingi huwa wamejaa sana watu kutaka kuangalia hali jinsi inavyokuwa. Watu hoja, najua biashara haijalipiwa, lakini ukweli ni kwamba tunakupatia taswira kamili. Watu huja hapa wakapanga laini, wale ambao wanachukua kadi zao, wale ambao wanalipia biashara, wale ambao wanaangalia bidhaa mbalimbali, hata wengine huenda wakachukua fedha ambazo zitawasaidia kufanikisha masuala yao ya mwisho wa siku yatakuwa vipi. Kwa hivyo kutoka kwetu Mo Radio tunakusihi tufuatilie katika kurasa zote za kijamii ukitumia hashtag Mo Radio KE, hashtag Mo Radio, we are in charge. Mimi ndio huyu, tumekueleza hayo yote, tumekupatia picha hizo za moja kwa moja, na mie Ronny Reagan tutakuwa hapa na mpiga picha wangu Prince, tutakufahamisha kila tukio kadri linavyoendelea kujiri moja kwa moja. Maafisa wa polisi, wapo kutakuwa na mshike mshike, kutakuwa na mvutano kidogo, au ile vijana wenyewe leo hii kuna Kiswahili ambacho wamekileta wanakiita Kiswahili cha kimbikimbi, sijui kama ni Kiswahili ambacho kinafaa kutumika. Tutakuwa tunasubiria yote haya kuyaona. Kufikia sasa tunaweza tukasema jiji kuu la Nairobi lina utulivu, lina unyamavu, lina kutulia kwa aina yake, utulivu wa kipekee, utulivu ambao hatujazoea. Hakuna kule kuvutana vutana na kugongana gongana kwa watu, haswa wanapopita kuelekea sehemu moja au nyingine kuhakikisha kwamba wanatimiza shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo kutoka kwetu hapa katika barabara ya Kenyatta Avenue, jameni, mie sina la ziada karibu na eneo hili la Huduma Center na vile vile Koinange Street. Tutakuwa tunazama tukizuka.
Tunakopasha mengi zaidi kwa kina na haswa kadri yanavyoendelea kujiri. Mimi ni Ronny Reagan, narejesha usukani kwenu katika afisi zetu jijini Mombasa.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.